Mwambie shoga yangu, wanaume wanaamini wenyewe siku zote kwamba uga hawana matatizo. Swala la mtoto tunasingiziwagwa sisi wanawake, lakini hicho ni kitu kidogo sana.
Kitu kidogo kivipi shoga yangu?
Wanaume siku zote wanaamini wenyewe hawana matatizo, alafu wewe kwenda kupima bata, ila unachotakiwa kufanya ni kitu hiki kimoja: tafuta mtu wewe uzae naye, na hata huyo mtu utakayetafuta usimwambie shida yako ni mtoto au shida yako ni mimba. Wewe unabeba mimba kimya kimya.
Shoga yangu, akija kujua yule mwanaume si nitakufa mimi.
Atajuaje? Kwani utatoka hapo uende ukamwambie kwamba yeye nimebeba mimba na mwanaume mwenzako? Utakuwa na akili wewe? Hicho ni kitu kidogo. Sikiza nakwambia, mimi huyu mwanangu sio baba yake mzazi. Umesikia? Mwanangu sasa hivi ana miaka mingapi? 5. Hajui na anampenda na mimi ile pale damu yake. Nani ambaye wa kumwambia? Sijamwambia yule mwenyewe mwenye mtoto mwenyewe hajui. Mimi nilifanya kutafuta mtoto tu ili ndoa yangu iwe na amani. Wa kumwambia labda utoke wewe ukamwambie, maana siri hii wewe ndio unafahamu. Na usije ukathubutu ukanionyesha mambo yako. Yaani mimi naweza nikafanya vitu vikubwa kama nimeweza kumficha mtoto, mimi sishindwe kufanya chochote. Mimi nakwambia wewe, hii siri ilikusaidia kwenye ndoa yako. Mumeo ana tatizo, hilo tatizo wewe ndio unaweza kutatua. Zaa nje, kausha. Mimi nimezaa nimekausha, wewe nakwambia kausha mwanangu. Kwa hiyo inabidi ukaushe kama nilivyokausha mimi.
Mama T. Mama T.
Naomba nikueleze. Naomba nikueleze. Mume wangu, naomba nikueleze. Naomba nikueleze.
Mama T. Nimesikia mwenyewe. Mwenyewe.
Naomba nikueleze mume wangu. Naomba nikueleze.
Utaniambia nini tena? Eh? Utaniambia nini? Nini ambacho sijasikia? Mfuate tu Baba T wako.
Naomba nikueleze ilivyo.
Huwezi. Utaniambia nini tena? Eh?
Naomba nikueleze.
Wewe ndio mwanamke. Asante.